So let me teach you 5 things to avoid with family members kama hautaki kuchizi, because family members wanaweza kufanya uchizi. Rule number 1, usiwahi fanya business yoyote na family members. If you can avoid having family members in your business, itakusaidia sana. A lot of businesses zimeanguka kwa sababu ya kuinvolve family members. If you can avoid them, please do. Number 2, usiwahi kopesha ama ukope pesa from family members. The amount of stress yenye inakujanga na kukopesha ama kukopa family members ni kubwa sana. So if you can avoid kukopesha family members, it's good. If utahave kukopesha family member pesa, make sure from your heart unampea as a gift and don't expect it back. Most of the time when you give family members money, it doesn't come back. Kama unataka usichizi, usipatie family member pesa na usiwaombe pesa, kwa sababu ukiwaomba pesa na ukose kulipa, ile stress utapatiwa it's going to be off the roof. Pesa ya familia ukiomba na ukose kurudisha, utasengenywa, utakufa na stress. So don't borrow family money and don't give your family members money. Don't lend or borrow money from family. Number 3, never take sides. Wakati family members wana argue ama wana fight, never take side ya anybody. Be neutral. Don't support anybody in family feuds. Wakianza kubishana, wakianza kuletana juu, stay away, stay safe. Usijoin side yoyote ati this is my side. Don't support anybody. The main reason kwa nini ufai kujoin wakati family members wana fight ama kutake sides, most of the time huwa wanasameana, na wakisameheana huwa unabaki hapa katikati kama like a fool. So when they start arguing or fighting, stay neutral, just leave. Rule number 4, never share your income or how much you make with your family members. I know most of you mnapenda mkishaenda out there mpate kazi mzuri mzuri, mko na familia mzuri mzuri, mmeanza kumake a lot of money. Najua unataka kwenda kuonyeshana nyumbani how you make, but trust me when I tell you this, don't do that. Whatever you're making as a salary, keep it to yourself. Don't share it with any family member. Remember these people, the only thing mko common nayo ni mulizaliwa pamoja. These people are not you and you're not them. Keep your salary details a secret. Usiende ukiambia watu una earn how much. Don't share your income and how much you make with anybody. I know your family is good.
Jamaa vitu amesema tano zote ni ukweli.
Maxaa leeyahay nambarka lacag 45 daraad 45 siiyey ilaa maanta weli muu noo soo gelin.
So mi nataka kuongeza vitu tano ambayo family members unafaa waweke ndani.
Marka magacaaga iyo nambarkaada ay qoratay markuu imaadaan u sheegay. Kaas
Sawa. Kama unataka kuoa, ongeza family members wajue unataka kuoa au unatafuta msichana.
ku qayliya maxay tahay wuu sheegay bal dad baa kacay mise asaga meel kale
Hizo angiza family members.
dad baa kacay.
Ya pili, kitu ambayo unaingiza family members, unaishi wapi? Onyesha family members pale unaishi.
Waan ogahay may wuu keeni doonee waa iska lambar baa ku dhaca malayn.
Kitu ya tatu pia, family members wasaidie, kwa sababu leo ni yako, kesho si wako.
Waan ku haye bal ma ilaa maantaan fiirinayna waan ku keenin doonaa.
Wasaidie family members ili ujenge uhusiano mzuri sana.
Nuurdiin tuma 65
Kitu ya nne, family members wa should know kwako.
Halo 665 530.
Kama uko na tatizo wala una tatizo, kama wewe ni mgonjwa au si mgonjwa, avoid family members, so wanaweza jua matatizo gani uko nao, matatizo gani uko nayo.
500 ii dilay waa bese.
Kitu ingine, family members lazima uingize ndani.
Waa bir
Pale unaishi, ishi na one of your family members.
weka pesa 65.
Ishi na one of your family members.
Thank you hapo. Saas noqon.
Ikuwe ni sister yako, ikuwe ni dada yako, ikuwe ni uncle yako, ikuwe ni nani.
Bes hiyo 65 6.
Ishi na one of them or two of them, uwezo wako ule unaweza ishi nao. Sawa. Kitu ingine, family members lazima weke ndani. Ujulilie, watembelee. Ikuwe ni uncle, ikuwe ni mjomba, ikuwe ni cousin, ikuwe ni hizo family members, tembea, hudhuria matembezi hapa na pale ili ujuane hali. Hizo ni vitu nafaa ufanye. Kitu ingine tena nafaa ufanye na family members, wakikuja kwako, ikuwe ni nani, ikuwe ni cousin, ikuwe ni nani, wakikuja kwako kwa njia ya kuomba au kwa njia ya kukaa au kwa njia ya mawazo, kwa njia chochote, kuwa available, kuwa ready kusikiza, kuwa ready kusaidia, kuwa ready kutoa maoni yako. Hizo nafaa ufanye na family members, kwa sababu hao ndio watu Watakaa na wewe, hao ndo watu watakuzika, hao ndo watu watakubeba, hao ndo watu watakufanya kila kitu. Kitu ingine, kitu ambao family members unafaa ufanyie, usikuwe mtu wa kujaja kusikia sio fulani, hiyo usiingilie. Biblia ilisema mambo ya kujaji mtu chochote kwa family members pia usifanye hivyo. Kama uko na uwezo, family members, kama unaweza wafungulia kila mtu biashara yake, mali yake, ufanyie mzuri, fanyia family members mazuri ili wafurahia.